Rayvanny huko vizuri kwenye Kiingereza, Harmonize huko vizuri kwenye Kiingereza, kwa wote wana slang nzuri.
Big.
Unajua mziki Kiingereza ulimi wako huo mwepesi, yaani wewe unateleza ulimi. Sasa ulimi wa Diamond, yani to be honest tu wa kweli, katika wasanii Bongo ambao ulimi wao ni mzito kwenye kuongea Kiingereza ni Diamond. Anajiforce maskini ya Mungu, anakariri, anaweka mwalimu, lakini wapi? Harmonize, Rayvanny hawana mwalimu wala nini, wao wanatema yai tu na slang yao ni kali.
Ngeli tu.
Yaani ngeli yao ni kali. Diamond ndo analazimisha, maskini na Mungu, anaforce, anafanya kila anavyojua, lakini ulimi ni mzito.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
E bwana, unyama ni mwingi sana Mr. Pimbi. Kwanza umeonaje ngoma ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy? Jamaa ameachia ngoma japo ni audio, ngoma inaitwa Morning Call. Mzee wangu inakuwaje Mr. Pimbi saa hii?
Mambo ni good good mzee baba.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni kama wote, unyama ni kama wote na mambo yako bulbul.
Naona umetulia kwenye maeneo yako bwana.
Nimetulia mzee baba.
Chili.
Nimechili kabisa.
Ndugu yako wa Chitoholi, kule Chitoholi Mtwara huko ameachia audio bwana, inaitwa Morning Call. Kwa mtazamo wako umeonaje ngoma ama umeipokeaje ngoma mpya ya Harmonize Morning Call? Karibu.
Ah, ni wimbo mzuri.
Ngoma kali eh?
Yani mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Mr. Pimbi siku hizi unampongeza tu kabisa Harmonize.
Utafanyaje mtu kama ameamua kufanya vizuri?
Umekunjua moyo.
Kafanya vizuri ni lazima ukunjue moyo. Ukimsema kwenye mazuri mtu anafanya vizuri, alafu unamsema vibaya unakuwa kichaa. Mtu kama anafanya vizuri mpe haki yake. Kwamba bana Konde Boy unafanya vizuri. Hii unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi sana hawajui, ambacho mimi nimekifanyia research. Harmonize ni mwanamuziki ambaye akiamua kufanya muziki ni shida. Akiamua kuufanya muziki ni shida. Akipunguza ule utoto utoto wake, mara sijui Kajala, mara Paula, mara Briana, mara sijui nini, akiamua kufanya muziki ni mwanamuziki kweli kweli. Mimi naweza nikakupa ushahidi. Sisi tunatamani kumuona Harmonize wa Bedroom, tunatamani kumuona Harmonize wa Uno na nyimbo kibao na ngoma kibao kwa ngwaru. Tunatamani kumuona Harmonize yule ambaye ndio Harmonize wa kweli kweli, ndio saizi tunamuona kuanzia kwenye Single Again, kutoka kwenye Single Again mpaka kwenye hii Morning Call. Huyu ndo Harmonize ambaye tunamjua. Yule Harmonize mwingine alikuwa amejichetua, tumbaku zilikuwa zinampeleka mbio.
Kipindi kile.
Tumbaku zilikuwa zinampeleka mbio. Sasa hapa anaonekana huyu ndugu yetu, hata ile jina la tumbaku naweza nikalifuta. Anaonekana sasa tumbaku zimekaa pembeni, mziki mbele.
Sawa, Harmonize ameachia ngoma ya Morning Call akiwa huko Australia baada ya kumaliza tour yake ama wakati akiendeleza tour yake Australia. Unadhani kwa nini Harmonize hii mara ya pili sasa kuachia ngoma akiwa kwenye mataifa ya watu huko? Unafahamu kabisa kwamba Harmonize mwaka jana aliachia albamu yake ama EP yake ya Made for Us aliachia akiwa Marekani na sasa hivi ameachia hii ngoma ya Morning Call akiwa Australia. Unadhani kwa nini Harmonize sasa hivi anaachia madude juu kwa juu? Anaona nini Harmonize mpaka anadungua huko huko tu?
Huo ndio ukubwa. Huo ndio ukubwa. Na ukisikia msanii amekuwa au amekuwa ni mkubwa ndio huo. Kuna watu watasema oh, kuachia ngoma ukiwa Marekani sio ushamba. Ni sawa. Yani unaonyesha kiburi kwamba nyinyi, wewe unaachia ukiwa Tandale, tena ukiwa unambembeleza chawa wako aachie, mimi naachia nikiwa Marekani.
Huko huko.
Huko huko. Kwa hiyo ameonyesha kiburi cha hali ya juu. Na hiki ndo kitu ambacho sisi tunakitaka. Ili muziki wetu usonge mbele, lazima tuwapate watu kama kina Harmonize, lazima tuwapate watu kama kina Rayvanny ili muziki uzidi kusonga mbele na usogee zaidi na zaidi.
Kwa hiyo Harmonize ni mfano wa kuigwa kwenye utoaji wa ngoma, lakini pia namna ya kujituma kwenye mziki wake.
Anajituma, anajituma. Nimetoka kukuambia hapo kuna vitu fulani Harmonize huwa anakuaga navyo. Akiviacha akivipunguza ni bonge moja la mwanamuziki. Na hapa ndo tunaanza kuona radha, tunaanza kuionja radha ya Harmonize. Na mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Harmonize ndio msanii ambaye akiimba Kiingereza anakuwa na slang nzuri. Yaani akiimba Kiingereza kama hii Morning Call, Single Again, unaweza kusema huyu sio mbongo. Unaweza kusema huyu Nigerian ama wapi. Kwa hiyo Yuko vizuri.
Mnyamwezi wa Kimakonde anazidi kuipeperusha bendera mziki wa Bongo Flava Tanzania, kimombo zaidi wanasema mayai, jamaa anatema mayai tu.
Anatema yai, Makonde anatema yai kweli kweli. Alafu yai lake analolitema, unaona kama Diamond akiongea Kiingereza anaonekana kabisa analazimisha. Ulimi ni mzito wa Diamond. Yaani to be honest tu wa kweli, katika wasanii Bongo ambao ulimi wao ni mzito kwenye kuongea Kiingereza ni Diamond. Anajiforce maskini ya Mungu, anakariri, anaweka mwalimu, lakini wapi? Harmonize Rayvanny hawana mwalimu wala nini. Wao wanatema yai tu. Na slang yao ni kali.
Ngeli tu.
Yaani ngeli yao ni kali. Diamond ndo analazimisha, maskini na Mungu anaforce, anafanya kila anavyojua, lakini ulimi ni mzito. Ulimi ni mzito wa Diamond, sio mwepesi.
Okay. Sawa. Mwanamuziki kutoka Tanzania kama Harmonize ametoka kwao Chitoholi na sasa hivi Harmonize anafanya mziki, anakuja na staili za kuimba Kiingereza. Je, hebu tuambie Mr. Pimbi kwa mtazamo wako, mwanamuziki kuimba kwa Kiingereza ndio njia pekee ya kumpeleka kimataifa zaidi ama ni nini hiki ambacho wasanii wameona?
Ni kitu kizuri. Mimi nampongeza sana Harmonize kwa kuweka Kiingereza katika nyimbo zake. Unajua lazima tukubali ule ukweli. Pamoja na kwamba wa Nigeria wana network kubwa sana, pamoja na kwamba wa Nigeria wako all over the world, lakini lugha wanayotumia kuimba mziki wao inakuwa ni rahisi kueleweka kwenye mataifa mengi. Si unanielewa? Kwa hiyo lugha ya Kiingereza inakusaidia kueleweka kwenye mataifa. Umeelewa? Kwa kitu ambacho kinakwamisha sanaa ya Bongo ni kwa sababu ya lugha yetu.
Lugha.
Lugha yetu hii ya Kiswahili. Ni kweli mtu, unajua mtu atakaa atasikiliza mdundo, atasikiliza wewe unavyotembea tu, atapenda hivyo. Lakini kinachoimbwa ndani hajui. Sasa anajuaje?
Kwamba labda mwanamuziki umetoka Tanzania umeenda Marekani kwenye kumbi kubwa kama Arena pale, unaimba Kitorondo, unaimba kanyaga kanyaga, maana yake kwamba wazungu hawaelewi kanyaga kanyaga ni nini.
Hawaelewi na hawawezi kukuelewa. Ndio maana Harmonize maskini ya Mungu anajipachikia Kiingereza, na mimi nakwambia muda sio mrefu Harmonize mnaweza mkaanza kumuona kwenye level za kina Burna Boy, Davido, Wizkid. Kwa hii kasi aliyokuja nayo mnaweza mkamuona katika level zile.
Kwa hiyo Harmonize anakwenda kuiwakilisha taifa la Tanzania.
Vizuri, Harmonize anaiwakilisha. Harmonize, Rayvanny, mimi sina pressure nao. Ni wasanii wazuri ambao kesho kesho kutwa mtawasikia wakiwakilisha vyema na kuirusha vyema bendera ya nchi ya Tanzania. Kwa sababu Rayvanny yuko vizuri kwenye Kiingereza, Harmonize yuko vizuri kwenye Kiingereza. Kwa wote wana slang nzuri.
Big.
Unajua muziki Kiingereza ulimi wako uwe mwepesi. Yaani wewe unateleza ulimi. Sasa ulimi wa Diamond, Kiingereza cha Mondi ni shughuli kubwa, ni mtihani.
Sawa sawa. Kuna wengine ambao wanasema kwamba Harmonize anajifanya kuimba Kiingereza, yani kama anawadharau hivi wasanii wa zamani kwamba yeye amekuja tu juzi hapa anajifanya anaimba imba Kiingereza. Ni kweli kwamba Harmonize anavimba vimba tu kuimba hii Kiingereza hii?
Anavimba kivipi sasa?
Yaani kwamba kuimba Kiingereza ni kuvimba kama inavyosemekana Harmonize anatema mayai, lakini watu wengine wanaona jamaa kama anavimba hivi.
Tatizo la Bongo hawapendi kumuona mtu amepiga hatua. Yaani wabongo wako tayari kukusapoti pale ambapo wewe uko chini. Lakini ukishapanda ukawa hapa, wabongo hawawezi kukusapoti. Wanataka sasa ushuke urudi kule ulipokuwepo. Ndio shida sisi wabongo.
Ameshuka huyo.
Nigeria mtu akishapanda wanatamani wamsapoti yule aliyepanda apande ngazi zaidi, na huyu aliyoko chini na yeye apande ngazi zaidi.
Wa Nigeria oh?
Wa Nigeria. Sisi wabongo ukishapanda tu, ukiwa huko chini huku unanukanuka njaa, wanakusapoti vizuri. Njaa zikiisha wanatamani utoke kule ushuke chini.
Hii ngoma itafika wapi ya Morning Call ya Harmonize?
Morning Call mimi naiona ni ngoma ambayo itafanya vizuri kama ambavyo Single Again ilifanya vizuri. Morning Call pia itafanya vizuri kwa sababu ndo radha zile zile za Harmonize kuchanganya slang slang ni kitu kizuri, na muziki huu mimi nauona utafika mbali mbali na mbali na mbali zaidi.
Namba ngapi Harmonize? Hebu wasanue wana pale kwa sasa hivi kwa huu mwendo wa Harmonize, namba ngapi bwana? Mzee wa Morning Call huyu anashika namba ngapi sasa hizi?
Kwenye top 3.
Kwenye top 10 ama top 3 kabisa.
Mimi kwenye top 3, top 3 yangu mimi bado inacheza vile vile. Kuna muda Rayvanny aliishika namba 1, kipindi kile anatoa gwede gwede sijui nini ile remix na kina Chino Nitongoze, alikamata namba 1. Sasa hizi tunamuona Harmonize na yeye amekasirika, anakamata namba 1. Harmonize, Rayvanny yuko namba 2. Kwa hiyo ni watu ambao wanapishana kwamba wewe ongoza kipindi hiki na mimi naongoza kipindi cha pili. Tukienda half time mimi nitaongoza. Wanapeana, huyu anaongoza kipindi cha first half, mwingine anaongoza kipindi cha second half. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Mimi nafurahi kwa sababu wote nawapenda. Napenda kumuona Rayvanny akifika mbali, napenda kumuona Harmonize akifika mbali. Kwa hivyo ambavyo wanapokezana kijiti limekuwa ni jambo jema sana na ni jambo kubwa sana. Na lina afya kwenye mziki wa Bongo Flava.
Sawa, hayo ni mambo mazito kweli kweli kuhusu mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu kweli kweli. Ulionaje ngoma ya Morning Call ya Harmonize? Lakini pia una lipi la kuzungumza kuhusu Mr Pimbi kuichambua kidogo hiyo ngoma ya Morning Call ya mwanamuziki Harmonize? Comment hapo chini ni muhimu kweli kweli ili mambo yaweze kwenda sawa. Hebu tumalizie kwa hili kidogo.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.